Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Sogea karibu niweze kuwapasha yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. William Samoei Arap Ruto, rais wa taifa la Kenya, pamoja na naibu wake Riggy G, huenda 2027 wakajipata wamesalia wao wenyewe kipindi ambapo watakuwa wanatafuta duru ya pili ya uongozi wa taifa la Kenya, kwa sababu kinyang'anyiro kitakuwa kikali tena zaidi. Wafuasi wa muungano wa Kenya Kwanza, viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wamehama. I think uliweza kuona Ferdinand Waititu aliweza kuhama. Sasa hivi wakili Miguna Miguna ameweza kusema kwamba William Samoei Arap Ruto ataongoza kwa awamu moja na kisha aende nyumbani. Kumbuka kwamba huyu Miguna Miguna mwenye anatuambia haya ni yule ambaye alikuwa anampigia ubatu, alikuwa anampigia kampeni William Samoei Arap Ruto kupitia kwa online digital platforms na kuweza kuhakikisha kwamba anamchafulia Raila Odinga jina. Na baada ya William Samoei Ruto kuweza kuibuka mshindi, tuliweza kuona Miguna Miguna alirejea hapa nchini. Japo serikali hii haijaweza kumpea kazi, aliweza kuapply aweze kukuwa DPP wa taifa la Kenya, DPP I think, lakini wakaweza kumnyima. So Miguna Miguna ameweza kutuambia hivi, William Samoei Arap Ruto atakuwa ni rais wa awamu moja peke yake. Ningekuomba tafadhali, kabla hatujaweza kuendelea mbele, tazama hapo hivyo nikikusomea jinsi ambavyo Miguna Miguna ameweza kutuambia. I can assure you that in 2027 and beyond, Kenyans will not remember, stroke recognize, or be impressed by William Samoei Ruto's eloquence, frequent foreign trips, or Kaunda suits. They will remember only their hunger, 2, poverty, 3, unemployment, 4, the cascading astronomical scale of corruption. Don't ever say I didn't warn you. Unajua, acha nikwambie, Miguna anatumia kizungu kigumu hapa, lakini tunakielewa. Miguna hapa anatuambia kwamba ifikapo 2027 kipindi cha kura, unajua 2027 inafika, then tunapiga kura mwezi wa 8. Wakenya hawataweza kukumbuka whether William Samoei Ruto aliweza kuwapea maneno mazuri, hawataweza kukumbuka iwapo hata ama hawataweza kuangalia iwapo William Samoei Ruto aliweza kutembea ziara ngapi, hawataweza kuangalia kaunda suti gani ambazo anafaa ili kuweza kuwafurahisha. Kitu ambacho watakumbuka ni masuala nyeti kabisa, ishara kwamba William Samoei Arap Ruto ni rais wa awamu ya kwanza kabisa, kulingana na jinsi ambavyo Miguna Miguna ameweza kutueleza. Na Miguna Miguna, unajua, ameweza kuliongea hili baada ya kitu ambacho kinaitwa, kuna huyu controller of budget Margaret Nyakang'o, msibiti mkaguzi wa bajeti, kuweza kutoa ripoti kuhusu jinsi ambavyo kaunti hapa nchini zimeweza kutumika hela zao ambazo waliweza kukabidhiwa na serikali kuu kwamba ni hela za maendeleo. Lakini cha kushangaza, kuna magavana ambao hawakuweza kutumia hela zile kwenye kuwapea wananchi maendeleo, na badala yake wakaficha hela zile wakisema kwamba waliweza kuzitumia. Na ndio maana Miguna akaweza kutuambia hivi, looking at an industrial scale why the EACC Kenya chase traffic police taking 20 shillings from matatus scandal disgrace. President William Samoei Ruto Your legacy will be determined by whether grand corruption becomes the DNA of Kenya during your administration. Akaweza kuchapisha picha ambayo ilikuwa inasema kwamba the governors who failed to spend a single shilling on development were Johnson Sakaja, Nairobi County, 2, Wavinya Ndeti Machakos, 3, Gideon Mung'aro Kilifi, Cecily Mbarire Embu, Ahmed Abdullahi Wajir, Jonathan Lelili Samburu, Simon Kachapin West Pokot, Jeremiah Lomorukai Turkana, yule ambaye aliweza kumtusi baba. Eric Mutai Kericho County. Governors Susan Kihika Nakuru, Mutula Kilonzo Makueni and Ken Lusaka Bungoma committed less than 1% of their budgets to development. Unasikia kitu ambacho Miguna Miguna anatuambia hapa ni corruption, ambapo magavana wanapewa hela kuweza kuwafanyia wananchi maendeleo, lakini hawafanyi. Hela zile wanaziweka mfukoni. Unanielewa mtazamaji wangu? Alafu unakuja kutudanganya hapa kwamba wameweza kufanya maendeleo. Lakini mbona Miguna Miguna sasa hivi ameweza kusema kwamba William Samoei Arap Ruto ni kiongozi wa awamu moja peke yake, na akaweza kutupea maneno ambayo yatakuja kumsaliti afukuzwe nyumbani. Kumbuka kwamba huyu ni kiongozi wa pili kuweza kuzungumza kwamba William Samoei Ruto ni kiongozi wa awamu moja, na hao viongozi ni kutoka kwa muungano wa Kenya Kwanza. Kitu cha kwanza ambacho kimeweza kufanya Bwana Miguna Miguna kuweza kuyasema haya ni corruption. Hiyo ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho kimeweza kufanya Miguna Miguna kuweza kusema kwamba William Samoei Ruto ni rais wa awamu moja na ataenda nyumbani. Cha kwanza nimekuambia ni corruption. Bwana William Samoei Ruto kipindi cha kampeni aliweza kutuambia kwamba akiingia mamlakani atafight kitu ambacho kinaitwa corruption katika taifa la Kenya. Ufisadi hautakuwa katika serikali yake. Atakuwa anahakikisha kwamba hela zinatumika ipasavyo, hela za mwananchi zinatumika ipasavyo. Hii ambayo nimeweza kukusomea hapa hivi latest ya Miguna Miguna ambaye ameweza kuexpose akina Sakaja, akina Eric Mutai wa Kericho kwamba hawajaweza kutumia hela ambazo waliweza kupewa za maendeleo, lakini kwenye kitabu cha county wakaweza kusema eti kwamba wametumia hela zile. Is that not corruption? Kitu hichi ndicho William Samoei Arap Ruto aliweza kupromise kwamba atamalizana nacho iwapo ataweza kuingia mamlakani. Sasa hivi ameweza kukipea nafasi kiendelee mbele, na ndio maana Miguna aliweza kusema kwamba wananchi watakuuliza did corruption take DNA? Unaniona mtazamaji wangu? Hiyo ndio sababu ya kwanza ambayo inaitwa corruption. Umekuwa ukiona mahakamani jinsi ambavyo kesi ambazo ziko mahakamani, haswa zile ambazo zinaegemea ama zile ambazo zinagusa viongozi ambao wanaegemea mrengo wa Kenya Kwanza, kesi zile zinatupiliwa mbali. Take an example, Riggy G. Si alikuwa amepora mali ya serikali? Kipindi cha kampeni William Ruto aliweza kutuambia kwamba watakuwa wanafunga wale watu ambao wamepora pesa za serikali hata kama ni kiongozi. Riggy G amefungwa, kesi yake ilitupwa mbali. Nambari 2, mtu ambaye anaitwa Aisha Jumwa alikuwa na kesi. Kesi yake ilienda wapi? Mithika Linturi, kesi yake ilienda wapi? Hillary Rotich mwenye aliweza kupora 60 billion Kenyan shillings of Arror and Kimwarer dams, kesi yake ikaisha. Is that not corruption? Is that not corruption? Fake oil, fake edible oil of 17 billion ilienda wapi? Ilienda wapi? Hizo pesa zilienda wapi? Baada ya KEBS kuweza kusema kwamba yale mafuta hayakukuwa fit for human consumption, yalienda wapi? Si yalikubalika vile vile yakaingia kwa soko kuweza kuuzwa. Hiyo ndio corruption ambayo Miguna Miguna ameweza kuzungumzia akisema kwamba itamfanya William Samoei Arap Ruto aweze kwenda nyumbani. Issue number 2 ambayo itafanya Bwana Miguna Miguna aliweza kusema kwamba itamfanya William Samoei Ruto aelekee nyumbani ni poverty and hunger. Poverty and hunger.
Njaa pamoja na umaskini. Njaa pamoja na umaskini. Kitu ambacho William Samoei Ruto aliweza kusema kwamba iwapo ataweza kuingia mamlakani, kitu cha kwanza kabisa atakifanya ni kupunguza gharama ya maisha, apunguze bei ya sukari, unga, yani bei za bidhaa muhimu, ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wana afford zile bidhaa kwa bei nafuu. Na badala yake ameingia serikalini akaanza kupandisha tax ambaye alikuwa anasema kwamba hatapandisha, akapandisha ya VAT ikapanda. Na ukielewa kwamba ama unaelewa kwamba mafuta yakiguzwa tu hivi, bei za bidhaa hapa nchini zinaongezeka, bei ya unga, ya sukari zinaongezeka, mpaka bei za umeme za tokens zinaongezeka. So that's what hunger and poverty. Unakuta kwamba njaa inaumiza Wakenya, hawana kazi. Njaa inaumiza Wakenya, ni maskini. Aliweza kuwadanganya wananchi kitu kwamba nikiingia serikalini, serikali yangu itakuja kuemploy mama mboga, vijana wa bodaboda. Amefanya hilo. Amefanya hilo. Kwenye serikali yako umeweza kuona mama mboga ameteuliwa, kijana wa bodaboda ameteuliwa, kazi hamna. Kuna wale vijana ambao unakuta kwamba wameweza kuhitimu kutoka vyuo vikuu, hawajaweza kupewa kazi katika serikali ya Kenya Kwanza. Angalau wanaweza wakasema kwamba wanajikimu na hayo, na badala yake wanazidi kutupea ngojera eti kwamba umetafuta kazi upande wa Dubai, Saudi Arabia, China, ambapo watakuja kuchukua Wakenya zaidi ya milioni 1. Na all of a sudden recently tukaona William Samoei Ruto akituambia kwamba kazi ambazo zimeweza kupatikana Saudi Arabia ni kazi za mkono. Kazi ambazo zimeweza kupatikana upande wa Germany ni kazi za mkono, na watu ambao wataelekea kule ni NYS. Ishara kwamba wale vijana ambao hawajaweza kujiunga na NYS hawataweza kupelekwa Germany, hawataweza kupelekwa upande wa Saudi Arabia kuweza kufanya kazi, angalau na wao waweze kujitafutia mkate wa kila siku. Na hiyo ndio imeweza kufanya Bwana Miguna Miguna kuweza kusema kwamba William Samoei Ruto 2027 watu hawataangalia zile suti ambazo unatuvalia hapa, kaunda suit. Watu hawataangalia ni foreign trips ambazo ni ngapi uliweza kuenda. Hapana, kitu ambacho watakiangazia ni maendeleo ambayo imeweza kuwaletea. Uliweza kuleta maendeleo yepi? Uliweza kuajiri watu wangapi kwenye serikali yako ya Kenya Kwanza? Uliweza kupractice tribalism ama haukuweza kupractice? Hicho ndicho kitu ambacho watu watakuja kuangalia. Na kusema ukweli, sitaki nikufiche kwa haya maneno ambayo Bwana Miguna Miguna ambaye ameweza kumention hapa na akaweza kutuambia kwamba don't ever say I didn't warn you. Corruption imekita mizizi katika serikali ya Kenya Kwanza. Hunger and poverty imekithiri katika serikali ya Kenya Kwanza. Unemployment imeweza kujaa katika serikali ya Kenya Kwanza. So Bwana Miguna Miguna anatuambia kwamba 2027 hata hakuna haja Wakenya waanze kusema kwamba kati ya Man Steve, kati ya Raila Odinga, kati ya William Samoei Ruto ni nani bora. Watakuwa tu wanaangalia William Ruto uliweza kuingia mamlakani kwa njia mkato, courtesy of America na British, lakini hukufanya maendeleo. Tafadhali nenda nyumbani kapumzike kule Sugoi, tuchague viongozi ambao wanajua ama wanajua kuwafanyia Wakenya kazi. Na Miguna Miguna, by the way, sio yeye kiongozi wa kipekee kutoka Kenya Kwanza kuweza kuyasema haya kwamba William Samoei Ruto ni rais wa awamu moja. Hapana. Who remembers this mouthy mzee from America who is called Kasmo Choi? Do you remember him? Yule mwenye alikuwa anatusi Raila Odinga, anatusi na Uhuru Kenyatta kipindi cha kampeni, kwa sababu alikuwa na side, yeye alikuwa na side upande wa William Samoei Ruto. Bwana Kasmo Choi alienda mpaka up to an extent kuweza kukejeli Mama Uhuru Kenyatta, Mama Ngina Kenyatta.
Akamtusi. Tuliweza kuona viongozi hapa nchini akina mama wakiandamana wakipingana na hatua ya Kassim Choi kuweza kumtusi Mama Uhuru Kenyatta. Ameweza kujitokeza kutoka upande penye anachapia kazi na kuweza kumwambia William Samoei Ruto, by the way, wewe ni rais wa awamu moja, upende usipende. Mimi ni rafiki yako, nilikupigia kampeni, lakini wewe ni rais wa awamu moja pekee, utaenda nyumbani kwa sababu ground imebadilika. Hapo ndiye aliweza kunichekesha, ground imebadilika, na akaenda up to an extent kuweza kutuambia kwamba Kalonzo Musyoka Man Steve ndiye ataibuka mshindi hapa nchini. Anyway, wacha nikuwekee hiyo kanda ya this man from Marekani, mtu wa William Samoei Ruto uweze kusikiliza. Ukishasikiliza mtazamaji wangu na haya maoni ya bwana Miguna Miguna, ukicombine together uweze kuniambia maoni yako. Je, William Samoei Ruto ataibuka mshindi come 2027 ama 2027 bwana Ruto ataelekea nyumbani?
2027 itakuwa ni Mani Steve na Bill Samoei Ruto, wawili, wanaume wawili, watoto wa Moi, watoto wa KANU. Nimeona leo Deputy President Gachagua akiwa Kitui akiambia Wakamba ati msifuate hiyo mtu anawapeleka pahali, mkuje kwa serikali. Ninamkosoa kidogo. Deputy President sio mtu anaweza tafutia Ruto kura. Anachukiwa na Wakenya, Kenya mzima. Wakati aliongea maneno ya shares, yeye nimesema na mara mingi Rigathi Gachagua is a tribalist. Hakuna pahali ya mtu, hata niko famous napenda na Wakenya kuliko Gachagua. Hakuna pahali ati ni Gachagua anaenda kutafutia rais kura. Hakuna. Momi. Sasa tuende kazi. Ninaanza na Mani Steve Kalonzo Musyoka. Stephen Kalonzo Musyoka ukimwangalia kwanza sana sana huko kwetu Kisii anakaa kama Kibaki. Sisi kutoka kitambo tulikuwa tunapenda Kibaki wakati wa Moi, tunampea 25% kutoka Nyanza. Alafu tukakuja tukapenda papa ya Mzee Jaramogi. Stephen Kalonzo Musyoka anapendwa Kisii. Saa hii Stephen Kalonzo Musyoka ako na wabunge ine Kisii. Mbunge wangu wa Bobasi ni wa Wiper. Women Rep ni Wiper. Na sehemu zingine huko Nyamira na huko. Wabunge ngapi? Ine. Stephen Kalonzo Musyoka aliingia politics aliingia bunge 1985. Rigathi Gachagua amekuja kutafuta kiti cha Mathira 2017. Stephen Kalonzo Musyoka amekuwa Vice President 2008. Gachagua amekuja amekuwa anaenda kulecture a professor in politics. Wote ni maprofesa na Rais Bill Samoei Ruto. Sasa ile kura itaenda hivi, niambie na niongee ukweli. Ndio rais atafute namna ingine, mbinu ingine. 2027 hasura hasura. Watu kukimbia kwa barabara, kupeana pesa kwa barabara itakuwa hakuna hasura. Maneno ya hasura imeisha. Tawe, kwisha, unge, hasura teyo, momi. Maneno ya hasura imeisha, imekufa. Rais akuje na mbinu ingine ya kutafuta kura. Itakuwa ni ngumu. Nimekuwa hapa TikTok nikiongea na watu wa Kalenjin, wasomi, wameniambia najua unapenda Ruto huyo, sisi hatumtambui. Kwa nini? Na serikali ni yenu vile mnasema, Wakalenjin wanasema serikali ni yetu. Hapana. Sisi 2018 maendeleo ilienda Luo Nyanza, sisi hatuna barabara Nandi. Hao watu walinitusi kabisa mpaka nikatoka. Mambo iko baya kwa home ground ya president mwenyewe. South Rift, Bomet, Kericho na uenda huko ndani Nandi, hata Uasin Gishu ni ngumu sana. President ameruhusu ground mbaya zaidi kwao nyumbani. Kwa upande wa masemeji, hata kama Rigathi Gachagua yuko, mimi nimeoa kutoka Mukurweini, Ninajua ground vile iko, haiko mzuri kwa rais saa hii, iko mbaya, ground iko chafu, na nilisema Kisii kwetu, sababu rais alitunyima PS, hatuna PS. Niliona ameenda huko juu, si ndio? Watu wanasema tangi umetupea Solicitor General, Solicitor General ilikuweko. Umetupea Machogu, tulikuwa na nini? Hawasemi watu walichaguliwa Kisii, hawaambii rais ukweli. Wanajificha hapa. Usitanganywe Kisii, mtukufu rais, mimi nakwambia kama rafiki yako. Hauna kura Kisii kabisa. Hata hilo ulipata kuna kabisa momi. Ni ukweli, unless ufanye something from now to 2027. Roho ya watu wengi ilikufa sana. So uchaguzi itaenda hivi 2027. Usinichukie na usiniambie nimetoka kwa Ruto. Mimi ni mtu ya Ruto. Lakini nasema ukweli. 2027 Stephen Kalonzo Musyoka akichukua Matiang'i, na nilisema kama running mate yake, Kisii yote pio hata yote yote Kisii watapigia Kalonzo Musyoka Machogu ticket. Rais hatapata kitu, nothing huko. Na mtu asimtaka ukienda mara 20 Kisii, mara 100, hao watu yetu saa hii hawakupendi. Haki ya Mungu, haki Nyasaye, nakwambia ukweli. Sababu mimi nasemanga ukweli. So Kalonzo atafagia Kisii yote, Nyamira na Kisii. Nyamira ataenda Migori atafagia yote. Usitanganyike. Wajaluo watapigia Kalonzo Musyoka kura yote. Homa Bay, hata nimeona kina Kidero wanaenda wananunua watu wanawekea kofia ya UDA na manguo. Hakuna kura huko, usitanganywe. Hakuna. Homa Bay watapigia Kalonzo kura yote. Kisumu watapigia Kalonzo kura yote. Siaya yote. Kakamega, hata kama huyu kijana mumetoa NC amekuja kusimamia UDA Malala. Malala hakuna kura, hakuna UDA Western. Wacha niseme hivyo. Kwanza Kakamega hakuna kabisa kwenye Malala ametoka. Huko Kalonzo atafagia asubuhi yote. Na kwa kiamua na Waluhya ni wengi. Kura mingi sana. Vihiga ni Kalonzo atafagia yote, hakuna Ruto kura huko. Sinasema ukweli. Hata rais aende afanye nini? Hakuna kura. Tuseme ukweli, ground vile iko imenuka. Tukienda Busia ni hivyo. Busia ni kama Ruoland. Ni Stephen Kalonzo Musyoka. Trans Nzoia ni hivyo. Bungoma ni kidogo lakini ni Mani, Steve Mani atafagia huko. Nairobi, Stephen Kalonzo Musyoka atashinda kura mingi Nairobi. Ukambani 98.9%. Hata chief campaign atakuwa ni huyu Mike Sonko, ni mobilizer na anapendwa Kenya mzima. Atatafutia Kalonzo kura, papa yao kura. Huyu Mutua ikifika 2027 ataunga na brother yake, ataungana mikono. Ukambani kura yote Kalonzo ataongeza na kura 200,000, milioni 2. Wakamba ni wengi. North Eastern kawaida ni Kalonzo Musyoka. Coast Steve Mani atafagia kura. Mimi nasema ukweli. Upande ya Kiambu, upande ya Kiyuni Kalonzo atapewa pira Raila. Wengi walikuwa wanachukia Raila, Raila hata kwa debe watapigia Kalonzo, watajaribu Kalonzo. Wakenya wanataka kujaribu kitu ingine saa hii, muntu ingine. Tukienda na anasema ukweli kabisa. Kwa Wameru, Wameru wanakuanga Eastern Province, wanakuwa pamoja na Wakamba. Ni ile tu Wakikuyu wanasema watu wa Mount Kenya sababu ya kutafuta kura kwao. Wakikuyu wako Central, Wameru wako Eastern pamoja na Wakamba. Hii kiti inaenda nyumbani. Watapigia wengi Kalonzo sababu kiti inaenda nyumbani. Na mark my words. Na mimi nasema ukweli. Ninapenda Ruto sana, lakini Kalonzo atasweep. Ninasema vile inaonekana ground ni mbaya. Ground imekataa rais kabisa. Tuseme ukweli. I'm not against the president. Mimi napenda rais na nampenda kabisa. Hata yeye anajua Cosma ananipenda, lakini namwambia ukweli. Tukienda vile ground iko hivi, Kalonzo Musyoka atashinda Ruto more than 1.5 million votes na atakuwa rais. Kwa rekodi ya Kalonzo Musyoka, yeye sio mwizi achaiba. Ile shamba alipewa Yayata ndio watu wanasema, lakini alipewa na Moi. Lakini kuiba sio, na Mkamba sio mwizi. Mkamba ni muoga kuiba. Mkiiba na Mkamba atakusema. Kwa hivyo yeye ni Mkristo kabisa halisi. Huyu Stephen Kalonzo Musyoka.
Ni kama Ruto ni Mkristo pia, rafiki yangu, na nampenda Ruto sana. Lakini Kalonzo ni Mkristo. Kalonzo sio mwizi na aibi. Hiyo ndio tofauti iko kwa huyu Kalonzo. Wote ni wetu, wote ni mandugu. Kwa hivyo rais, vile nimesema record straight, ndio hivyo itakuwa. Lakini uchikaze kama unataka hii kiti. Kama unachikaza, ukitumia ukienda na hawa watu wakina Murkomen. Murkomen is not popular kama mimi. Mimi ni mtu napendwa na Wakenya. Niko popular hata kuliko huyu Rigathi. Rigathi wa Kikuyu niko nasema wewe ni hakuna kitu kama hiyo. Mount Kenya saa hii niko na masemeji. Hayuko. Hayuko, nakwambia ukweli. Hakuna rais hana watu wa kumtafutia kura 2027. Ni wale wamechukiwa. Watu wanawachukia kabisa. Hakuna kura. Kwa hivyo rais uko na kibarua ngumu. Economy ikuwe mzuri na utafute namna nyingine ya kutafuta kura. Hata rais mimi naona na anasema ukweli. Vitu ukienda mbaya hivi utakuwa one term president. Mimi ni rafiki yako na mimi sikufichi sababu mimi nasema ukweli. Mimi nasema ukweli. Mimi nitakupigia kura. Mimi nitakutafutia kura, ndio. Lakini haitatosha. Wakenya wamekasirika sana na wewe. Kwa hii taxes. Hii taxes ndiyo imekuua. Hii ushuru ungeongeza pole pole, second term ndio malizie na tax. Ungeleta mara one sati namna hii bu. Wakenya wanalia sana, wengine school fees ndio hiyo. Kila kitu maisha inakuwa ngumu. Maaskari yetu wanakatwa mshahara, mmoja alinionyesha pay slip yake. Wanakatwa taxes, wanalipwa 30,000, ukienda nyumbani ni 18,000. Walimu wanakatwa taxes wakienda nyumbani. Watu wanalia sana. Kwa hivyo ni ngumu sana kwa rais kurudi unless aibe. That's all I can say. Ninasema ukweli, mimi ni mzee. I'm over 50 years. Mimi nazungumza mind yangu na kulingana na vile iko. Rais atachukua hii kiti kama ataiba kura. Lakini kwa wananchi kule ikihesabiwa vizuri, watu wamekataa rais. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Mimi sifichi na mimi nasemanga ukweli. Lakini rais ako na nafasi ya kurekebisha. Kwa hivyo Matiang'i akipewa namba 2, Wakikuyu wanapenda Matiang'i kama pesa. Matiang'i sehemu zingine anapendwa kabisa. Matiang'i anapendwa. Akichukua namba 2, uchaguzi saa 4 asubuhi, uchaguzi imeisha. Ruto ameenda Sugoi, huyo Kalonzo amekuwa rais. Na msitarau mzee Papa Raila. Ni skima, ana calculate, wanaona. Wanaona ni vile mimi nasema. Ndio mimi nasema rais fanya something. You have to do something between now na 2027. Kurudisha. Kurudisha watu wale wako ni ngumu sana. Wale waazimio wako wote na wamepata wale wako. Watu wengi wakisimama na UDA wengi hawatarudi. Wengi hawatarudi na UDA. Hata kwa Mount Kenya saa hii wefu haitakuwa ati UDA. Anybody anaweza simama na chama ingine ni vile tu anapendwa atarudi. Lakini maneno ya UDA tusitanganyane hapa. Vitu sio mzuri kwa ground. Ndio hayo tu nimesema, kazi mo is kazi.
Mtazamaji wangu, baada ya kuweza kusikiliza Bwana Kasmo Choi, mtu wa William Samoei Arap Ruto, mtu wa mkono kutoka upande wa Marekani, na baada ya kuweza kusikiliza hayo maelezo ya Bwana Miguna Miguna, Miguna ameweza kutuambia William Samoei Ruto ni rais wa awamu moja. Choi ameweza kutuambia kwamba William Samoei Ruto ni rais wa awamu moja kwa sababu ground imebadilika. What is your conclusion? Mawazo yako ni yepi? William Ruto atakuwa rais wa awamu moja ama ataweza kupigiwa kura baada aendelee? Sema nasi, na unaona kwamba ni nani ambaye atakuja kuibuka mshindi awe rais wa taifa la Kenya starting 2027 onwards. Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi.